Wapi makofi ya Mheshimiwa Matakwe? Asanti. Mimi kwa majina naitwa Roro, mimi ni MCA kutoka pale Umoja na mimi ndiyo Chief Whip ya UDA katika serikali ya Gavana Sakaja pale Nairobi. Mimi kwanza nimshukuru Operations Faruk kwa kutuita hapa. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa na nafurahia hii mradi yake ya kushikilia kina mama. Na pia sisi tunawakaribisha pale Nairobi, tuendelee tu kueneza hii mtindo mzuri ya kuinua watu ya bottom up. Si ni kweli? Wapi makofi ya Faruk? Wapi makofi ya Gavana Sakaja? Simesikia gavana yenyu amesema Sakaja alikuja hapa siku ingine na amekuja hapa siku ya pili. Mimi nawaomba kitu moja, msisahau. Msifanye nini? Kwa sababu tutarudi tena hapa na nani? Na Sakaja. Raundi hiyo hatutakuwa tukiomba gavana. Ndio maana nawaambia msifanye nini? Msisahau. Ya mwisho ni Faruk, tusaidie. Tumeambiwa Nairobi isichomeke. Tumeona wakora wana infiltrate maandamano, wanachoma magari, wanaiba biashara za watu pale Nairobi, na sisi hatutakubali hiyo. Sisi ni kusema pia hiyo tarehe 25 wanatishia, pia sisi tutakuwa tumejipanga. Sisi sio wanyonge, si ni kweli? Yeah, so wale wanatumia vijana vibaya, be warned that pia sisi tutachunga mali ya watu pale Nairobi. Sawa sawa, si mnakubaliana na sisi? Yes, kwa sababu ni mbaya. Gavana anaweka dustbins siku mbili tatu, wale wakora wanatumwa wakuje kuziharibu. Tunatengeneza walkway vizuri, tunaweka street lights, wanakuja wanaiba na wanaharibu. Hiyo ni mbaya, na hiyo ni mali ya umma ambayo inatumika. Ni kweli? So tunakashifu hiyo na tupatane nao hiyo tarehe 25. Asanteni, mimi natoa mchango yangu ya 30,000 ya kuzindikisha. God bless you all.
Asante sana, asante. Tuwapigie makofi hao MCAs wangu wote ambao wamefika. Oh, pia Bishop,
Na nimesahau kutoa yangu 50,000.
asante sana, thank you so much. Pia niko na chief officers, niko na CECs, nitawaita baadaye. Because of time sitasema mambo mengi. Jambo la kwanza ni kuambia mimi nawapenda na nawapenda sana. Akina mama nawapenda sana. Kule Nairobi tunasema na walombo tofu, na walombo tofu, ndio hiyo. Na vile niliambiwa kuna hii mchango ya wamama, nikasema siwezi kukosa, na nimetafuta marafiki, mtasikia mchango yao. Ya pili, nilisikia hapa ndio rais wetu William Ruto anatoka. Ni hapa ile baraka tuko nayo Kenya ni kwa sababu ya wamama wa hapa. Na mimi wacha niwaambie, unajua mimi nilikuwa mwenyekiti.